Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media? Asante sana kwa sapoti ambayo mnaendelea kunipea. Sapoti yenu ni kubwa sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kubariki kazi ya mikono yenu jamani. Bila ya nyinyi hichi kituo kingekuwa kimefika hapa. Kwa hivyo asante sana kwa kupata muda kuendelea kurudi kila siku upate yale ambayo yametendeka. Ukistaajabu ya Musa utashangaa ya Wakenya. Kwa nini? Presidential escort car stolen found abandoned in Uganda. Yaani gari aina ya BMW ambayo huwa inamsindikiza rais wa taifa la Kenya, Presidential escort car, iliweza kuibwa kutoka Statehouse jijini Nairobi, alafu ikapatikana upande wa Uganda. Cha kushangaza ni kwamba mpenzi mtazamaji, hili gari imagine liliendeshwa kutoka Statehouse, mahala ambapo lilikuwa limeegeshwa. Kutoka hapo likapitia Nakuru, mahala ambapo liliweza kupakwa rangi tofauti ili kubadilishwa kala lisijulikane. Kutoka hapo likaendeshwa kutoka Nakuru, maybe wakapita Sugoi, maybe wakapita Trans Nzoia, au wakapita upande wa Nandi, wakapatikana upande wa wapi, ama gari hilo likapatikana upande wa Uganda limeegeshwa. Lilipitia upande wa Busia.
Kenyans woke up to the startling revelation of the carjacking of the bulletproof presidential escort BMW sedan about a week ago, but the rapid action by both local and regional police tracked it down to Tororo in Uganda Tuesday at 1 p.m. The vehicle, a 735 series but with civilian registration number KAW 479, was found abandoned in the neighboring country. After the vehicle was allegedly carjacked at gunpoint from Senior Sergeant David Muchai in Ruai in the outskirts of Nairobi, it was reportedly driven to Nakuru, where it is suspected to have been painted with a different color for camouflage, before proceeding past the Kenya-Uganda border at Busia and finally finding its way to Tororo in Uganda. Already, 5 suspects have been arrested in connection with the theft, including this mechanic who was arrested in Nakuru, where the vehicle is alleged to have made a stopover for the modification, as he was found with some of the car parts as well. Tororo is said to be a notorious destination for stolen vehicles from Kenya, where our senior investigative reporter Michael Njenga just 4 years ago exposed a car theft syndicate that led them to this home, a home that belonged to the then area mayor.
Ndio maana nimeweza kukuambia kwamba ukistaajabu ya Musa utashangaa ya Wakenya. Swali ambalo tunaulizana ni hivi, ama maswali ambayo tunaulizana ni haya: hili gari lilitokaje jijini Nairobi kama ni bullet proof? Ni kumaanisha hili gari limewekewa vile vifaa ambavyo vinajua kwamba gari hili limetolewa hapa, limepelekwa mahali fulani. Ni nani huyu ambaye yuko na ujasiri anaingia mpaka Ikulu anaiba gari? Ni nani huyu anaenda mpaka mahala pa kuegeshea magari anaiba magari kutoka pale anapeleka Nakuru? Imagine yuko na ujasiri anapeleka Nakuru. Kutoka Nakuru anapita hapo anaelekea upande wa wapi? Upande wa Uganda. Amebadilisha rangi, amemaliza, amelipa mpaka mechanics, anapeleka upande wa Uganda ili aweze kuuza, kwa sababu imeweza kubainika kwamba upande ule wa Uganda ndiko wanakopata soko la magari, na hili gari lingeuzwa kwa bei rahisi. So ladies and gentlemen, hapa hivi hakuna kudanganyana. Hili gari liliweza kupigwa mnada na watu wa Statehouse na watu ambao wanafanya kazi Ikulu. Hao ndio wanajua. Hawezi ukaniambia mimi Mr. Eagle Ezra, kijana wa hapa chini, kijana mwenye sijui milango ya Statehouse, Kijana mwenye sijui mahala ambapo magari yanaegeshwa. Sasa nimeweza kwenda polepole, nimechukua ufunguo, niendeshe hilo gari, nichukue libadilishwe rangi, liende mpaka Uganda, liende kuuzwa. Hii ni deal. Ndio maana mnaambiwa kwamba hii serikali ni ya majambazi, hii serikali ni ya wizi, hii serikali ni ya ufisadi. Hili gari la aina ya BMW ni sisi wa Kenya tuliweza kununua kupitia kwa ushuru wetu, na lingeuzwa kwa bei ya mnada, kwa bei ya rahisi, ili pesa hizo ziweze kufaidi mtu fulani mwenye aliweza kupiga hizo dili. Wewe unahisi ni nani ambaye aliweza kuchukua hilo gari? Hawezi ukaniambia sasa kijana wa huko Kisii, kijana wa huko Western, Mlima Kenya wataenda mpaka Statehouse, wataenda mpaka mahala ambapo magari haya ya Presidential Escort Cars yanaegeshwa waanze kuendesha. Atatoa wapi ufunguo? Anyway, Kenya kuna visanga. Story nyingine ambayo naomba tuweze kuangazia ni kwamba mtangazaji wa KTN Standard Group mwenye anaitwa Collins Kweyu ambaye aliweza kukamatwa na maafisa wa DCI kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuchunguza kisa ambacho lawyer, yani kisa ambacho jaji mmoja mwenye anaitwa Fred Nyagaka aliweza kupokea kitita cha shilingi milioni 10 eti kwamba anasaidia familia fulani ambayo iliweza kununua shamba, kumbe ili shamba ambalo walikuwa wamenunua ni la ufisadi. Sasa jaji akaweza kuchukua 10 million eti kwamba atawasaidia. Kwa bahati mzuri ama bahati mbaya, huyu jaji akapigwa transfer kuelekea upande wa Homa Bay. Sasa kipindi ambacho huyu mwanahabari aliweza kuletewa story na walalamikaji ili kuanza kuchunguza, akapatikana kwamba amepigiwa simu anahitajika, na hivyo ndivyo aliweza kukamatwa akalala upande wa Central Police Station.
Useme kitu bwana.
Mimi kwa majina naitwa Collins Kweyu.
Yes sir.
Mimi nashukuru sana nyinyi kusimama na mimi pamoja na mmekuwa hapa, nimeambiwa usiku yote
Yes. Yeah.
Friday. Mimi nilishikwa kwa madai ambao sihusiki. Mimi nililetewa story na wajamaa fulani, wakaniambia kuna shamba ilikuwa huko Kitale na walikuwa wamenunua hiyo shamba. Baadaye wakaja kupata hiyo shamba iko na shida, iko kotini. So kesi ikaanza kotini. Baadaye wakaniambia walipata mtu aliwasaidia, wakapatana na jaji alikuwa hapo, wakampatia shilingi milioni 10. Baadaye huyo jaji akatolewa hapo akapelekwa one of the stations huko Nyanza. So nikiwa na hao majamaa nikawaambia acha nipigie huyo jaji niulize kama ni ukweli.
Kweli.
Nikapigia jaji hakuwa anachukua. Nikamtumia ujumbe. Nikamuuliza kuna madai hapa ya kusema hivi na hivi na hivi, ni ukweli ama ni uongo? Jaji akasema kwanza anashukuru sana nimemfikia. Na akasema yeye hajachukua pesa za mtu yoyote, yeye mwenyewe ni Mkristo na yeye hayo mambo yanashughulikiwa na DCI. Nikamwambia ni sawa. Hao jamaa tena wakanitafuta baada ya siku kadhaa, wakaniambia wanapanga kufanya press conference. Nikawashauri hii maneno kwa sababu jaji ni mtu mkubwa, ni afadhali msolve na yeye amicably. Nikatumia tena ujumbe jaji.
Judge.
Nikamwambia watu walikuwa wanajaribu kupanga press conference lakini nimewakataza, nimewaambia waachane nayo msolve vile mnajua.
Uko.
Sasa jana mimi nashtukia napigiwa simu ya kwamba natakana niusaidie askari na uchunguzi. Nikaletwa hapa Central, nimelala hapo usiku mzima, lakini saa hii nafurahia hata Odea kwa hapa na majournalists wengine wamekuwa hapa, wamenitoa na free bond na nimeambiwa niende Migori kwa CCIO next week. So Wednesday mimi naenda huko, lakini wamechukua simu zangu, kwa hiyo sina simu kwa saa hizi. Kama wasinipigie, na kama wanaweza nisaidia nipate simu nyingine nitashukuru, kwa sababu kazi nayo lazima iendelee.
Wasikupigie simu. Ni job, ni job.
Na mimi sitawekwa baridi kwa hii.
Kazi lazima ipigwe.
Kwa sababu kazi lazima iendelee na tutafikia mtu yoyote kwa hii Kenya.
Yes.
Asanteni sana.
Asante.
Umeweza kusikia wanahabari wako na uhuru wao wa kuchunguza jinsi ambavyo huyu mwanahabari alikuwa anachunguza, na mwanahabari yuko na uhuru wake wa kufanya kazi, sio kuweza kuuziwa vitisho. Kipindi ambacho huyu mwanahabari aliamua kuchukua jukumu la kuweza kuchunguza hichi kisa, ndipo aliweza kukamatwa, kumaanisha watu wakubwa ndio maybe wameweza kupora hili shamba, au huyu jaji ndiye aliweza kuhusika kumuitia maafisa wa polisi. Na je, wazo lako ni lipi kuhusiana na hii gari ya Presidential Escort BMW kuibwa kutoka Statehouse, inapatikana upande wa Uganda, imekwisha badilishwa mpaka rangi, inangojea kupigwa mnada? Wazo lako ni lipi? Ni nani ambaye unaona aliweza kuhusika kuiba hii gari? You cannot tell me that a Gen Z anaweza akaenda akaiba. You cannot tell me that Mkenya kutoka pale mashinani anaweza akaenda akaiba. Angetoa wapi hata ufunguo? Hii ni deal ambayo iliweza kupigwa, na ndio maana nakuambia serikali ni ya madili.